Lokoma Sports.
Hata kidogo yani. Kwa sababu Simba mimi naiamini. Wana timu mzuri yani. Mwenye kuna timu inafika hadi robo finali sio kazi ndogo. Kuna timu kibao za miaka karibu 100 robo yenyewe wanaisikia yani.
Tani kafika pia.
Asante tani kafika tunaona miaka mingapi? Miaka karibu 100. Yaani umri wa mtu ndo yake anapata robo yani. Alisema jua kazi 100 na maana robo sio kazi ndogo. Simba kila miaka ana maintain pale pale yani kila miaka. Kwa Piramidi yenyewe ana kikosi bora, ana wachezaji bora. Robo yenyewe anasikia hii Piramidi na maele ndani. Robo yenyewe anasikia yani. Licha hapo Zamalek mpaka leo hii. Mimi karibu mwaka juu. Mwaka karibu miaka 50 nafika karibu Zamalek mpaka anapotea robo anasikia Zamalek ukiangalia Zamalek anakutupa robo haipati.
Bwana, endelea.
Watu wengi wanasema Simba mbovu. Timu ikifika robo timu sio mbovu.
Ila
Adhabu ya timu nzuri lakini makundi yenyewe hajaingia. Lakini Azam wachezaji wazuri na timu nzuri. Lakini makundi shirikisho wenyewe makundi yenyewe hajaingia Azam. Hapo unasema Simba mbovu. Nani amekwambia yani?
hii robo ya mara ya tano.
Yaani ule ubora wa timu, wamsa timu mbovu hata robo ipati. Kama Simba na vingi robo kuna pointi zinaongezeka kafu. Ndio maana katika renki ashika namba 5 katika renki ya kafu. Unaelewa hapo? Wa kwanza National Al Ahly, wa pili Wydad, wa tatu Mamelodi. Namba 4 inakuja Esperance ya Tunisia, wa tano Simba, wa sita Atletico ya Angola. Umeelewa hapo? Wale pointi sasa zimefungana pointi wale. Sema ule mwendelezo ule. Umeelewa hapo? Wewe timu kufika robo, Simba timu kubwa sana kwa Afrika yani.
Kwa mantikia unaamini mnaweza mkashinda dabi?
Yaani kwa mantiki hapo ni kwa mechi ya kesho mapema. Kwa sababu gani? Hata kama wachezaji wa Simba na Yanga ukiangalia, wachezaji wa Simba na quality kubwa tofauti sana na Yanga, kwa sababu yani sema Yanga pilao, Yanga tu anapambana, lakini wachezaji Yanga wachanga.
Kwa nini?
Yaani Simba na quality kubwa. Wachezaji moja moja yani. Ukimchukua Ngoma kapita klabu zote unajua wewe. Mwenyewe Ngoma kapita klabu kibao Ngoma, mchukue Chama. Mwenyewe wote wachezaji hao, mchukue Inonga. Inonga timu ya taifa ndio tegemezi kwao Kongo, timu ya taifa yani. Mwenyewe hapo anakaa Mbemba, anakaa Inonga. Mwenyewe Inonga yule mwenyewe mchukue yani. Mchukue Shemaloni. Wewe Simba wachezaji wakubwa wengi.
Kuliko Yanga.
Yanga wachezaji wadogo sana. Kabisa nakwambia. Kwa hiyo mechi ya kesho Yanga akai vibaya, anapigwa hata goli 7 anaweza akafa yani. Akai vibaya anapigwa hata 7 yani kwa mechi ya kesho yani.
Yanga Afrika.
Kwa ushauri wangu Yanga, ushauri wangu mimi Yanga, nashauri apaki basi. Apunguze magoli. Ule mfumo wa Mamelodi ule autumie kesho. Akisema wapishana wachezaji wa Simba, sababu wachezaji wa Simba sasa hivi wana hasira. Amenoa mtani hawa wanasikia, wataogopa timu kama hiyo yani.
Haya bwana.
Umeelewa bwana dangu? Jumatatu uje hapa. Mimi nakwambia wananga wote hapa watakimbia. Nabaki mimi peke yangu yani.
Na nitakufuata.
Jumatatu uje nakwambia Yanga mapema tu ya mechi. Yaani lazima lazimishwa yani. Ndio maana timu Yanga ndio wanahangaika mara timu wape wazee, hawaeleweki mara timu na wachia wazee. Sasa mimi najiuliza swali yani. Maana wakifungwa wamefungwa wazee au mfungwa vijana. Maana timu mpewa wazee. Sijajua sasa ni. Kwa njia ya uwanja kimpira sijaelewa yani. Kwa hiyo kama kimpira niwezi yani. Umeelewa hapo? Yeah, kwa mechi ya kesho wale ni moyo migumu kwa mechi ya kesho, na washauri bebe na chupa ya maji. Na mashabiki wa Yanga sababu watakalili. Mwenyewe wanasema ndani nimemfunga goli 5, watakalili yani. Kwa kisha matokeo wataamini. Mwenyewe dangu. Kwa hiyo mimi kesho na hakika na asilimia kwa 100 yani. Simba kesho anashinda goli nyingi yani. Kesho nakwambia yani.
Mimi nitakufuata baada ya Jumatatu.
Jumatatu uje mapema uwahi dadangu. Wanayanga wote wanakimbia, unajua wote wanakimbia yani. Mimi nakwambia ni kwa mechi ya kesho yani.
Haya.
Na ishara tuna ishara hii. Muone ishara kwa leo tunaona mvua magoli hiyo.
Mvua hiyo.
Mvua magoli hiyo.
Mashabiki wa Yanga kaniambia hiyo ni wakati wake wa
Nani mkwambia tu mvua sio yake. Yaani kwa nini neema hii? Yaani wewe mvua magoli. Mimi nakwambia sasa kesho ndio mvua inaanza asubuhi hadi jioni. Mwenye uwanja unajaa maji mcheze mpira kwenye maji yote.
Haya.
Wewe uwanja unajaa maji mcheze mpira kwenye maji. Kama vile kile ile Benada acheza mpira kwenye maji ile. Ilikuwa klabu bingwa nakumbuka ile. Simba anaingia makundi ile.
Ulipiga uwanja mzima umejaa maji uwanja mzima. Akapiga mtu goli 3. Ndio kama hivyo hii Yanga kesho ajiandae yani.
Haya bwana, umetisha sana.
Ni kweli.
Ah, sawa.